Zambi hizo, zambi za mwenye kusengenya, sawa sawa na fitina.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu mahala popote mulipo, natoa tangazo la Maulid. Maulid, Maulid, Maulid. Uongozi wa Masjid Al-Habib una furaha kubwa kualika maulidi ambayo yanafanyika kila mwaka. Mwaka huu itakuwa ni mwaka wa 4 tangu tulivyoasisi maulidi haya. Maulidi haya yana historia kubwa tangu tulivyoasisi, na mwaka huu tunazidi kuendeleza insha Allah. Kwa hivyo tunatarajia wageni mahala popote mlipo, mashekhe, tunawalika kwa heshima kubwa na taadhima muhudhurie katika hadhara hii ya kuazimisha siku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mwaka huu ni wanne, tushirikiane pamoja katika kuadhimisha siku hii ya Maulidi Nabawi, Maulidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ratiba ni kama ifuatavyo. Tarehe 3 siku ya Ijumaa mwezi wa 12, baada salati al-ishai tutasoma samai. Baada salati al-ishai inshallah siku ya Ijumaa tarehe 2 dhikri ya Tariqatul Qadiria itaendelea mpaka salatul fajri. Baada ya salatul fajri inshallah saa 3 asubuhi siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 12 ni sawa na mwezi 29 mfungo 7, kina mama watakuwa na maulidi hapa hapa katika viwanja vya Masjid al-Habibi mpaka saa 6 mchana. Na wanaume inshallah tutakuwa na maulidi ya wageni kuanzia saa 4 pale nyumbani kwangu. Maulidi haya tunaita maulidi ya wageni kwa ajili ya kuwakaribisha wageni wote waliohudhuria. Na baada hapo zafa zitaendelea kuanzia makaburini mpaka kurudi katika viwanja vya Masjid al-Habib. Na baada salati al-isha mubashara siku hiyo ya tarehe 4, basi hadhara itaanza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka pale itakapofikia ni saa 5 ni saa 6, itakuwa ndo mwisho wa hadhara yetu hii. Maulidi haya tunatarajia mgeni rasmi atakuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto Mheshimiwa Mbarak Alhaj Batenga. Tunatarajia kwamba atakuwepo pamoja na wasaidizi wake, tunatarajia hivyo. Na pia shekhe wa mkoa wa Manyara Sheikh Muhammad Kadidi tunatarajia naye pia atakuwepo katika hadhara hii. Na pia tunatarajia shekhe wa mkoa wa Dodoma Alhaji Mustafa tunatarajia naye pia atafika, na masharifu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Dar es Salaam, mahala popote mlipo, na wakaribisheni nyote, nyote mnakaribishwa kwa niaba ya uongozi wa Masjid Al-Habib. Mimi kama imamu mkuu na ndiye mwenye maandalizi kama haya. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.